Qatar. Okay.
Vile nimekuambia hapo mbeleni nilikuwa nimeoleka, niko na bwana, nimejenga familia, mko na watoto. But vile maisha ilikuwa inaenda nikaamua kuwa na watoto wawili.
Ulikuwa na watoto wangapi? Mm.
Vile maisha inatupeleka nikasema acha niende nitafute maisha huko nje nione vile iko, tuone kama
Iko.
Hello fans, we are back again. And remember, this is Senior Dave, the YouTube content creator and the prank master. Tumekuwa hapa tukigojea mzee waki Mr. Baba ya Paul, na nikiangalia Baba Paul ameweza kufika. Baba Paul, mambo vipi?
Mzuri sana.
Okay, naomba tu usalimie hawa, sijaona ukiwasalimia, ni poa tusalimiane ndio tuweze kuendelea na hii safari.
Habari zenu? Habari zenu? Habari zenu?
Mi naitwa Dave na ni mimi sasa niko hapa na hawa si unawajua.
Okay. Hawa na huyu najua ni Wambui na huyu ni mama yake.
Okay, so wameniambia ulisema utakuja juu umeweza kufikiwa na habari yenye tumekuwa tukijipua na tu, hata nilikuwa nikuje kwako, ni venye tu time haikuwa imefika, lakini tumepatana, tumeweza kuongea.
Yeah.
Nilikuwa nikuja kwako nikupee ripoti hii ya kwamba kijana yako kuna vyenye huyu si unamjua huyu?
Namjua.
Okay, kuna vyenye tulipatana na yeye, mimi nafanyanga some pranks kuelimisha boy child, ndio maana unaona tuna record, so usinipige vita.
Kwa nini hata nilikuwa kuuliza kwa nini mnanichukua picha, kwa sababu sikujua kwani ni kesi kubwa ama ni kwa nini mnanichukua picha, sikujua kwa nini.
Wacha nikwambie ile reason inafanya tukuchukue video ama picha ni ya kwamba huyu msichana tuliweza kupatana na yeye kwa street na hii kitu ikakuwa ni kitu iliingia kwa macho ya watu.
Nilikuwa Naam. Aha.
So ukiona hii ina represent macho ya watu wengi.
Macho ya watu.
So ni watu wanaona hii kitu na ni watu wengi wanataka kumsaidia juu ya mambo yenye inakuwa ikiendelea.
Naam. Naam. Kumsaidia.
Ndio nataka nikuelezee what happened. Najua maybe umefikiwa na nusu ya hii mambo.
Naam.
Na sasa ilikuwa hivi, mimi nikiwa harakati yangu ya kufundisha boy child about this life, niliweza kupatana na huyu msichana akaweza kuniambia alikuwa ameolewa. Nilimpata akimwaga machozi juu ya venye alikuwa na huzuni. Kaniambia Mr. Paul ambaye ni kijana yako alikuwa amemuoa akitoka huku Kenya ndio aende kazi Qatar. Sasa pale ndio aliweza akapatana na kazi akaenda Qatar, akakaa miaka 4, akaachia Paul watoto, na akiwa huko Qatar hiyo miaka 4 ameweza kuwa akitumia Paul pesa ambazo amekuwa akimtumia kwa muda.
Kazi.
So wakati yeye aliweza kurudi, contract yake wakati iliisha ya miaka 2 akaongezea ingine 2, ikakuwa ni siku yake sasa ya kurudi Kenya, akuje sasa aweze kufurahia na familia yake.
Naam.
Sasa ndio aliweza kufika huku akapata Mr. Paul aliweza kuoa mwanadada mwingine na watoto wake akamuitisha, lakini Paul hakuweza kumpea watoto.
Naam.
Ningetaka uweze tu kutuelezea kwa njia rahisi, maybe hata watoto inaweza kuwa ni wewe uko na wao ama waliachwa kwa guka, si wewe ni guka wao watoto.
Naam.
Uliachiwa watoto?
Lakini watoto mimi sijaweza kuwaona kwa sababu hata nashangaa kijana yangu nimesikia ya kwamba ako police station.
Okay, ndio wacha nikukatize kidogo tafadhali. Ndio ifikie kijana yako ameenda police station. Ni ile upelelezi tulifanya, ndio maana nimekuambia hii jicho imekuwa.
Ehe, naam, naam.
So ni kitu tulienda hivi, tukaenda mpaka police station. Ndio sasa polisi tukapewa polisi ya kuja ashike kijana ambaye tulipata alikuwa amejificha, lakini alisema yeye hana watoto.
Aha. Naam.
Na huyu msichana akisema vizuri, anasema alimuachia watoto.
Alimwachia watoto.
So tumekuwa tukiongea hadi na mama yake na akanithibitishia kwamba watoto aliachia Paul. Hao watoto si unawajua? Si unajua Joseph?
Nawajua vizuri. Kuna Joseph na kuna Nyambura.
So Joseph, kama unawajua, I think unasema, unajua kenye tunamaanisha.
Naam.
Ushaipatana na hao wazazi tangu hao watoto tangu huyu msichana aende, ama hujai kuwa na ripoti yake alienda Qatar?
Sijawahi kuwa na ripoti kwa sababu sijawahi kuwa na ripoti ya kwamba ameenda mahali.
So hata watoto hujai waona?
Watoto sijawahi waona tangu nimekaa miaka mingi sijawaona. Miaka kama 2 hivi sijawaona. Naam.
Na Paul ushaimuona?
Paul Paul tumekuwa na yeye hapa na pale.
Oh, mmekuwa mkipatana.
Tukipatana hapa na pale. Lakini sijawahi waona watoto.
Okay. Oh, lakini watoto hujawahi waona.
Naam.
La, Paul ashaikwambia amepeleka watoto kwao?
Aliniambia tu amepeleka once pekee. Nikiwa nimeenda hiyo mwaka wa kwanza kwanza. Mimi sijui kama ni ukweli juu mimi sikuwa hapo kuona.
Mam, naomba usonge kidogo hivi, director anasema tusonge kidogo tu ndio tuweze kukuona na tuweze kukaribiana. So hujaiona watoto?
Sijawahi ona watoto.
Mara yako ya mwisho yenye unaweza tuambia uliwaona na si kwa ubaya, uliwaona like 2 years ago?
Kama 2 years ago kulikuwa na chai ya huyu mdogo na hapo ndio tuliweza kupatana na wao.
Chai ilifanywa kama huyu mwanadada hayuko?
Mwanadada alikuwa ndio sasa akaenda.
Hiyo chai baba yetu anasema unaijua?
Naijua.
Ulikuwa umehudhuria?
Hapo ndio nilikuelezea hapo awali, hapo ndio sasa niliweza kupatana na wazazi wa Paul kwa hiyo chai.
So hiyo chai ilifanywa kama nani hayuko?
Alikuwa ndio sasa akuje kuenda.
So tuseme ni kama miaka 5 imepita.
Miaka 4, miaka.
Ni miaka 5.
Isikuwe miaka 2, tusicontradict maneno, si ndio?
Kweli kweli.
So tumekuwa tukitafuta watoto na ikafikia imeingilia police case, na hapo ndo Paul wakati alisema yeye hana watoto, ikafikia pahali ameenda ndani, na ndio maana ukasikia Paul ako ndani. Na sasa tuko hapa na uchungu, tunataka tu tupate watoto wa huyu msichana ndio amani yake iweze kurudi pamoja na pesa zake. Juu pia ukiangalia mzee, kuna pesa zake Paul amekuwa akimtumia 35,000 per month
Naam. What do you mean? Kwa sababu mimi sijaweza kusikia hiyo ripoti, na hata kama amekuwa akimtumia, pengine sina pengine hatuonyeshe evidence ya kwamba amekuwa akimtumia, na hata kama amekuwa akimtumia hatutajua, kwa sababu maybe nimuulize kama umekuwa ukimtumia mtoto wangu Paul pesa yako, tutaweza juaje kama ni kitu mlikuwa mmeahidiana ya kwamba utamtumia pesa ya kwamba akupatie hiyo kitu, ama tutajuaje kama ni kitu mlikuwa mnauziana na Paul?
hapa. Okay, niliangalia messages. Unajua messages sometimes huwa sidaganyi.
Naam.
Message wakati nilichukua simu ya mwanadada wangu hapa, niliona walikuwa naongelea watoto. So akamwambia na kutumia hii pesa usomeshe watoto. Juu alikuwa amemwambia ule mkubwa anaingia shule.
Naam.
So ikakuwa like anatumanga pesa akijua watoto wake juu mama yake hakuwa na simu.
Wanasoma. Naam.
So hiyo kusema ni kitu walikuwa nauziana, hapo ningetaka uangalie. Hapana, hapana, si kitu walikuwa nauziana.
Si kitu alikuwa na
Si ni kweli?
Ukweli hapo.
Hakuna kitu walikuwa nauziana, ni ile like watoto wasome juu yako kazi na bora anamwambia hayuko kazi.
aha. Wasoma. Aha. Aha.
So huyu kijana wako hujaiongea na yeye, unamuuliza watoto wako wapi, mbona hawakuji kukusalimia?
Aha. Nimekuwa nikimpigia, lakini kwa sababu unajua harakati za kazi, huyu kijana ni very hard working, ni kijana very hard working, amekuwa akifanya kazi zake. Kwa hivyo sikuwa na, ninakuwa tu namsalimia kwa simu na ninamuuliza hali ya maisha, lakini tukiongea tu hasemi mambo ya watoto.
Na tangu kijana ashikwe, umejua ako jela gani ama umejua ako police station gani?
Nimejua tu ako kwa police station na sijaweza kuenda huko.
Hujaweza kuenda?
Nilikuwa napanga kwenda hivi karibuni ndio nimuone.
Okay. Na mam, umeniambia umeweza kuongea na simu na huyu mzee na ikakuwa like kuna venye mnaongea maneno yenye haiendi vizuri. Alikwambia nini hiyo?
Aliniambia niache kusema kijana yake ndiye ako na watoto. Juu huyu msichana wangu akienda hakumwambia ati ameachia Paul watoto. Na akaniambia huyu Paul kijana yake kama ni yako na watoto, hii kitu hatungeipeleka ndani. Hatungeweza Paul ashikwe, tungeongea sisi kwa sisi, lakini ile kiburi anaongea nayo ni kama hana haja nao wajukuu wangu, shida yake ni mtoto kijana yake.
Ni kweli mzee?
Hapana,
Umeweza kuongea na huyu mama Wambo ikakuwa like kuna venye hauna huruma na wale watoto.
hapana, unajua mimi pia ni mzazi wa Paul na ni lazima niongee kwa niaba ya Paul kwa sababu Mimi Paul hajaniambia mahali ameachiwa watoto, kwa hivyo lazima ni mimi nimtetee kwa sababu mimi ndiye baba yake. Na hajaniambia ameachiwa watoto, kwa hivyo pengine sasa watuelezee kama ni wameacha watoto ama namna gani. Kwa sababu naam.
Hii story venye imefikia, watoto waliachiwa Paul. Na sasa tungetaka kama mzazi tusaidie venye tutapata hawa watoto.
Naam.
Kwa sababu ni kijana wako, maybe anakusikianga, maybe ataenda pale na aseme kwenye wako akikuona.
Na pengine tuende, lakini Paul akiwa kijana yangu sidhani anaweza kuwa ameachiwa. Na kama angekuwa ameachiwa, angekuwa ameniambia kwamba ameachiwa watoto, kwa sababu wale pia ni wajukuu wangu. Lazima angeniambia ameachiwa watoto.
So kulingana na wewe, Paul hakuachiwa watoto.
Kulingana na mimi, Paul hajaachiwa watoto.
Ni kweli venye anasema?
Watoto walikuwa na Paul. Na nimekuwa nikimtumia pesa sababu najua ako na watoto wangu.
Mamu, ni kweli venye our dad anasema?
Mtoto hiyo Krismasi ilifuata venye Wambua alienda, Paul alikuja na watoto na tukakaa 2 weeks na hao watoto. Kwa hivyo niko na uhakika na ushahidi wa kutosha Paul ndiye aliachiwa watoto.
Mzee, umesikia? Watoto waliachiwa Paul na Paul ndiye anajua watoto wako wapi.
Sasa ikiwa imefikia hapo, mimi kabisa sidhani, kwa sababu mko na evidence gani ya kuonyesha ya kwamba mliachia Paul watoto? Ni evidence gani, ni evidence ama ni ushuhuda gani mko nao ya kwamba mliachia Paul watoto?
Mzee usikii Paul alileta watoto after mimi nimeenda, wakaletea mzazi wangu. Mwishowe akawakujia.
Niko na ushuhuda gani mimi mwenyewe nitajuaje ya kwamba alikuja na wao? Nitajuaje mimi ya kwamba alikuja na wao? Kwa sababu mimi Paul angeniambia wale watoto.
Usimtetee Paul. Juu sisi hapa ni wazazi na haki yetu ni wajukuu, ni wangu ni wako. Na huyu Paul akiwa kijana yako, utaenda umuongeleshe akwambie mambo ya hawa watoto. Juu hatuwezi sema ni yako na watoto na si yako na wao. Hatuwezi ficha watoto tukisema ni Paul ako na wao, juu mimi sina chuki naye. Haki yangu ni watoto wa msichana wangu wapatikane. Na Paul aseme ukweli kwenye watoto wako. Juu mimi niko Wambua alikuja ako na evidence. Hao watoto walikuja hiyo Christmas na tena iko na ile statement ya M-Pesa venye alikuwa anamtumia pesa. Kwa hivyo Paul ndiye ako na watoto na atatupea watoto. Hapo hakuna kusikizana ama nini. Mimi haja yangu ni wajukuu na haki ya msichana wangu ipatikane. Miaka 4 si miaka rahisi kufanya kazi, miaka 4 kufanya kazi ngumu, na akirudi hana watoto, hana pesa, ako mtu desperate kabisa. Hiyo siwezi kubali.
Hapana, kwa sababu Paul sidhani ako na watoto, na kama mngetaka tujue kama ako na watoto, hamungepeleka yeye police station kwanza. Mungemuita tuongee na yeye, muniite ndio tukae chini atuambie kama ako na watoto ama hana watoto. Sasa hii maneno ya kumpeleka police station kwanza, mimi sidhani ilikuwa ya maana, na ndio maana mimi kama mzazi wake na namtetea nikisema ya kwamba yeye hana watoto, na kama ako nao pengine munionyeshe ushuhuda ya kwamba hao watoto wako na wao.
Paul, kitu ya kwanza, venye msichana wangu alienda, wewe ulijua Paul wako alioa?
Paul ako na msichana, najua ako na mke wake.
Na mbona hukufuatilia ujue kwa nini ameoa na msichana wake na bibi yake mwenyewe mwenye ako na watoto wake wawili ako ng'ambo, ndio msichana wangu akirudi akapata kuna mwingine na watoto hakuna, hapo ndio tungeanza hiyo kesi. Ndio maana mimi nikaipeleka polisi juu nilijua ulijua Paul wako ameoa, kwa hivyo msichana wangu ndiye hana haki. Ndio maana mimi nikapeleka hiyo kesi mbele, Paul anipe wajukuu wangu na arudishie msichana wangu haki yake ya pesa yake.
Nayo mambo ya kuoa sasa, unajua hawa vijana wa siku hizi, mambo ya relationship zao sisi kama wazazi hatuwezi kuingilia sana, kwa sababu hii generation ambayo wako nayo, watu wakikosana, siwezi jua kama ni kukosana walikosana na huyu Wambui wako ama ni nini walifanyana, ndio maana akapata yule mwingine. Kwa hivyo Siwezi sema ya kwamba akiwa na msichana ati lazima akuwe anajua watoto mahali wako.
Lakini kama baba mzazi, wakati uliona umeletewa mwanamke mwingine venye umesema haujui, haukuweza kuchukua jukumu ya kuuliza mtoto wako Paul kwa nini ameleta mwanamke na unajua Wambui?
Naam. Naam. Unajua Wambui hata sikuwa nimemjua sikuwa nimemjua sana kwa sababu nilikuwa nimemuona mara chache tu.
Lakini nikiongea na mamu amesema ushaitumana huku ile ya Ukikuyu kuhanda ithige, ushaitumana huku na tena umesema haujawahi jua Paul ako na mwanamke anaitwa Wambui.
Aha. Najua Paul kijana yangu ni mtoto ambaye anafanya kazi yake vizuri. Kwa hivyo mimi kama mzazi wake sidhani ya kwamba anaweza kuwa anafanya mambo ya ikiwa na makosa. Kwa hivyo mimi bado naendelea kushikilia ya kwamba Paul sidhani ako na makosa yoyote pale.
So kulingana na wewe, Paul hana watoto na hakuachiwa watoto.
Kulingana na mimi hajaachiwa watoto.
Ni kweli mama?
Watoto wako na Paul. Wacha polisi ifanye investigation yao ndio hii kesi itatulike.
Na sasa hawa mimi wakiendelea kusema hivyo, na sababu unajua hawana ushuhuda kabisa ya kuonyesha ya kwamba Paul ako na. Kwa hivyo mimi wakiendelea kusema hivyo, mimi itabidi sasa ni waache tu. Itabidi mimi niwaache. Kama mtaendelea kusema Paul ako na kijana na watoto wenu, itabidi sasa mimi niwaache kwa sababu mjue vile mtafanya sasa.
Tuko na ushuhuda ya kutosha juu birth certificate ziko na zimeandikwa Paul kijana yako.
Naam.
Kuna majina yake.
Ziko na majina yake. Mko na uhakika ya kwamba zimeandikwa Paul.
Birth certificate ziko.
Huyu mtoto wa pili ameitwa jina ya nani?
Ameitwa jina ya shushu yake ya saidia kina Paul.
Na mzee unasema haujui jina ya mke wako.
Majina, unajua majina yaweza kubadilishwa. Siku hizi mambo kama kidijitali na vijana siku hizi wanaweza fanya kila jambo ndio wapate kile ambacho wanataka. Kwa hivyo mimi nikiendelea tu kumtetea Paul, naona hajaachiwa watoto.
Ambia mzee uliachia Paul watoto.
Mzee, na vile mimi nimekutii. Unasema vizuri huku unanijua. Ni ukweli unaweza kosa kujua nilienda ng'ambo. Ni unaweza kosa kujua. Na mimi sababu niliachia kijana wako watoto ni kwa sababu alisema atawezana na wao. Na kama angesema saa hizo hatawezana nao ningewaletea mamangu ama niwalete pande yako. But sababu alisema, mimi sina shida na Paul. Mimi niko nataka tu watoto wangu. Shida mbona hasemi kule watoto wangu wako?
Mbona na nyinyi mkampeleka police station kwanza, na mnajua vizuri kama mko na hiyo heshima ambayo mnasema mko nayo? Mbona hamunge kuja muniambie kwanza?
Okay mzee, wacha nikwambie ni mimi nilisema, nimekwambia vizuri sana.
Aha. Naam. Naam.
I did a good thing yenye hata wewe ukiangalia hufai kupigana nayo.
Naam. Naam.
Mimi nilichukua miguu yangu na huyu msichana hata bila kuambia huyu mzazi. Nikamwambia kuliko kwanza hii mambo ifikie wazazi, wacha kwanza tuende tujue penye, unajua hii mambo ilifanyika huko juu, huko town eh.
Naam.
So vyenye ilifanyika, nikamwambia tutaenda huko penye ulikuwa unakaa uchunguze, usikie Paul kwenye alihamia.
Naam. Aha.
Ndio tukafanya utafiti wetu tukajua. Tukaenda hiyo siku. Nikamwambia tunaenda huko. Juu hatujui kama watoto maybe wako huko. Najua haja yako ni watoto na pesa yako.
Naam.
Nikamwambia tuende huko. Tukishafika huko, tukiona watoto si ni hivyo.
Naam.
Juu sasa tukianza kusema haoni watoto, hajui kama Paul wako nao. Sasa wakati tulifika pale, ile pride ya Paul ndio ilifanya tuite polisi. Asikuwa amepotea.
Naam.
Juu hata kama ni wewe ukuwe like una suspect pahali, uende uambiwe sina watoto na uliachia huyu, utafikiria nini lingine?
Kweli.
Si kwanza utafikiria kufanya Juu sasa tukisema tuwapigie simu before mtoke huku ama before utoke kwenye unaishi na kwenye mama anakaa, tuseme like tupatane tena, si angekuwa amehepa.
Mm. Mhm. Ni kweli. Mhm. Mhm. Kweli.
Sasa ndio maana tulichukua hiyo jukumu ya kuita police station kwanza ashikwe venye umesikia ameshikwa, tujue watoto wako wapi.
Mhm. Naam. Mhm.
Ndio sasa nyinyi mkiambiwa tunajua ule penye tunaweza mpa.
Mhm. Naam.
Yes. Ndio maana
Nyinyi mkielezewa ama mkisikia mnasikia kama wao watoto wako wapi?
ye Paul haongei, ye haongei.
Aha. Ah.
Hakuna kitu anasema.
Aha.
Mi hata venye nilisikia unakuja nikasema ni poa ukuje, maybe inaweza kuwa uliachiwa watoto wakaachwa pale juu ni wajukuu tu wako, ukasema utawalea.
Mhm. Naam. Hao watoto hatujaachiwa sisi, sijawaona kabisa, kabisa sijawaona.
Sasa
Naam. Pengine waseme sasa wanatakaje hawa mama na shosho ya watoto.
Sisi haki yetu tunataka tupate watoto. Paul aseme kwenye alipeleka watoto, alafu ifuatilie tena ya pesa. Juu msichana wangu hawezi enda kufanya kazi ng'ambo miaka 4, alafu inakuliwa na msichana mwingine. Hata heli angemwacha afanye kazi, amwachie watoto wake awapate salama. Hiyo haingeniuma. Uchungu ni watoto. Juu mtoto si nguo ati nitaiacha hapa kesho niikujie. Mtoto ni uhai na mtoto ni kiumbe. Ni kitu yenye mtu hawezi cheza nacho. Sasa ndio maana nataka Paul aseme kwenye watoto wako. Hiyo tu, anipee wajukuu wangu, msichana wangu arudishiwe raha yake, ndio apate raha ya maisha.
So mzee, tunataka tusaidiane kwa hii njia.
Naam.
Mtoto wako Paul acha akae ndani mpaka tupate haki ya watoto.
Mtoto wangu hawezi kaa ndani, mtoto wangu hawezi kaa ndani. Na hiyo sasa hiyo mnataka kunionyesha hiyo ni pride sasa. Hiyo ni pride sasa. Na sasa mimi mkisema mtoto wangu akae ndani na nyinyi mtajua mimi ndio nani. Mimi sasa nitaenda nimtoe ndani na ni kwa sababu mimi ndio babake na kama mzazi wake lazima nimtetee. Mimi mtoto wangu hawezi kaa ndani kwa sababu ya watu watoto.
We, umetuacha na madharau.
Haina shida, lakini haki ya watoto wetu ionekane. Hiyo pride wako nayo, wacha wajue kuna serikali na kuna sheria, watoto watupatie. Si unaona ile kiburi wako nayo na ile madharau wako nayo, watupatie watoto.
We, sasa ametuacha na madharau na akatoka akaenda.
Na unaona yeye analilia kijana yake asikae ndani, lakini hana uchungu ya wajukuu. Sasa juu hiyo pride yako nayo, wacha sasa apatane na serikali. Dave, naomba tu kwa unyenyekevu utusaidie kwa hii kesi, utusaidie kwa hii maneno, huyo msichana wangu apate haki yake, watoto wapatikane. Hiyo tu.
I will try my best. Nitajaribu penye nitaweza with the heart of my fans there. Kama uko na kitu unaweza tu advise hapo manzi, tupe idea, tuambie what you should do, kwa sababu umeona mzazi amesema kijana yake hawezi kaa ndani. We never know, maybe hata anaweza enda maybe apeane pesa kijana yake atoke, but we are hoping for the best, mambo itakuwa sawa, si ndio? So tuseme aje?
Hata nimeshtuka sana kama hata yeye ile uchungu ako nayo ati mtoto wake ako ndani. Mimi afadhali yeye anajua mtoto wake ako wapi. Mi sijui kule wangu wako, lakini yeye hana hiyo.
We, it's very hard, but we are hoping for the best.